Hapana, unajua hao hii mambo kama haya ni ya kawaida, criticism na nini, isipokuwa iko haja ya kwenda katika history kidogo. Iko haja katika, kabla hatujafika CCM na kabla hatujafika TANU, chama cha TAA, Tanganyika African Association, kilitengenezewa nyumbani kwetu, nyumbani kwetu, na kiongozi alikuwa ni babu yetu Mzee Swedi Kagasheki. Ikawa 54 inakuwa TANU. Kiongozi wa kwanza ambaye alikuwa na lead ile process alikuwa ni mzee wetu pale Bukoba. Mwaka 57 Mwalimu Nyerere kaja Bukoba. Gavana wa wakati ule Tanganyika akasema atakayempokea atapambana na serikali ya kikoloni. 57 babu yangu kampokea na akamwambia gavana, sio kwa kumwambia kuzungumza naye, lakini akatoa statement akasema nitampokea, atalala nyumbani kwangu, nyumba ni yangu, kwa hiyo sioni kuna tatizo gani. Na ni kweli 57 Mwalimu akalala nyumbani kwetu, na nyumba ile mpaka leo ipo. Hata wakati ilikuwa anniversary ya miaka 50 walipita pale, walipiga piga mapicha. Lakini kubwa zaidi, Mwalimu anakwenda mwaka 57 Umoja wa Mataifa katika Trusteeship Council. Mzee Swedi Kagasheki amechanga pesa zake shilingi 800 1957, 800 shillings. Sasa utazitizama zile kwa wakati huu zinaweza kuwa ni shilingi ngapi? I don't know. Sasa tumepata uhuru 1961, DC wa kwanza pale alikuwa Abdalla Swedi Kagasheki, mwenyekiti wa CCM wa pale Juma Swedi Kagasheki. Hii tunazungumzia sio leo. Sasa wala sio kwamba najaribu kujustify. Mimi nasema watu waende katika history. Kuna vitu vingine of course vimekuwepo, wala sio kwamba hapa kuna personalization na nini. Tizama wa Marekani. Baba yake na George Bush alikuwa kwanza, alikuwa balozi. And then I think akawa governor. Akaja George Bush akawa rais. Akaja mwanae George W. Bush akawa rais. Hivi tunazungumza mdogo wake Jeb Bush inavyoonyesha ndiye atakuwa candidate wa Republicans, inavyoonyesha indications zilivyo. Na kweli kishaanza kutangaza tangaza. Sasa kweli mimi sijui wala huko sitaki, lakini najaribu kutoa mifano kusema kwamba wakati mwingine of course politics zinakuwa pale sasa, na hao watu wanachaguliwa, sio kwamba wanajichagua. Sasa kwa mfano kama mimi nitakapokwenda assuming sasa nasema kwamba ninarudi na kwenda katika mapambano sasa, sinabidi nichaguliwe na watu tu. Kwa hiyo sasa watu wakisema tunakuchagua Kagasheki, mimi nitasemaje? Kwa hiyo najaribu kusema kwamba of course I can understand their sense. Unajua unaweza ukatazama jina mpaka unakereka, Kagasheki, Kagasheki, why these hawa wanakuwa namna, it's possible. Lakini pia sasa kuna na hizi nyingi hizi nafasi naona ni kama wanachagua, lakini nyingi sio kubwa sana hizi. Au mwenyewe ni mwenyekiti wa wazazi sijui, kwa sababu hata katika mwenyekiti wa wazazi mimi ninavyosikia walikwenda kumuomba kwamba bwana mama, na mpaka dakika moja. Lakini sasa of course hao wenye uchungu wakamtafutia mgombea dakika ya mwisho. Actually mgombea alipatikana 3 days kabla kitu kama hivi. Sasa viko vitu vya namna hiyo, lakini nafikiri that is politics at mwisho wa siku tu.